Rekodi hiyo. Anayetuongoza ni Al Ahly, anayetufuatia ni Mamelodi Sundowns, watatu Afrika nzima ni Simba Sports Club. Kwa leo ni siku kubwa kwetu, ni siku ya sherehe kwetu, ni siku adhimu kwetu, tumefanikiwa kufuzu. Lakini unaweza ukawa na maswali mengi Jabi, na wanashabiki wa Simba wakawa na maswali mengi ya kwamba tulitegemea baada ya Simba kutakata katika dimba la Bea. Sasa mimi nikiwa naongea
Nataka na kuangalia ile swali hapa ili nikuonyeshe.
usiwe unashika simu. Kwa chagua moja, mimi niongee au ucheze simu.
Ongea baba.
Basi simu weka mfukoni.
Na swali nishalipata.
Namna hiyo bana.
Nishalisoma tayari.
Ni undiscipline.
Tena kwa msemaji mkubwa.
Sio tu mkubwa, msemaji mzito. Kwa hiyo unaweza ukawa na maswali mengi bana, vipi? We tuzo na wewe bana wewe.
Tuzo namna gani?
Unaweza ukawa na maswali mengi kwamba tulitegemea hii leo kwa namna ambavyo timu ilicheza kule ugenini na hii leo we tuzo njoo kae huku huku unamshoot nani sasa? Njoo kae huku.
Napata kichwa.
Ananipata pembeni masikio hivi. Huyu mtu ovyo sana. Mpaka leo hujui engo. Hebu mpisheni huyo. Sasa hapo unaonaje? Umeona unanipata unyama?
Hapo unampata mzima mzima.
Sasa je? Umeona bana? Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi sana. Na wapeni tabu kidogo ya kuedit. Nyinyi mmezoea mseleleko tu, unachukua tunapandisha wa.
Na tunapeleka hivyo hivyo.
Am edit wala nini?
YouTube.
Am edit.
Tunapeleka hivyo hivyo. Hapana.
Ni hatari. Sisi wenzetu ilikuwa lazima uedit.
Sehemu kama hizi sasa.
Unatoa vipande vyote vya nani? Vibaba chwa chwa.
Sasa uzuri uzungumzacho wewe chochote kile kinaenda.
Watu wanapenda eh? Wanaenjoy.
Vibaya.
Umeona bana? Unaweza ukawa una maswali mengi ama unajiuliza vitu vingi kwamba tulitegemea Simba ilivyocheza kule Eswatini ingekuja kucheza namna hiyo na hapa Benjamin Mkapa. Kama kule Eswatini Simba iliweza kupata mabao matatu, tulitegemea hapa Benjamin. Na hiyo ndio fikra ya wanasimba wengi kwamba hapa tungekuja tungempiga huyu tatu, tungempiga nne. Kwa mtu mmoja aniandikia message bana, kule tatu huku saba, jumla 10, mtu mzima.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa matumaini ya wanasimba wengi. Lakini mpira wa miguu una hesabu zake. Mpira wa miguu una plan na mipango yake. Mpira wa miguu unacheza leo ukiangalia kesho. Kwa nini Simba imecheza hivi ambavyo imecheza hii leo? Na kwa nini meneja Pantev ameamua kubadilika kwa kiasi kikubwa sana? Leo hajatumia ile michoro yake ambayo ameiandika ya kiufundi.
Okay. Leo hajaitumia kabisa.
Hajaitumia kabisa. Hajaitumia. Leo yalikuwa ni maneno tu na miruzi, lakini haja apply kabisa mipango yake ya kikatili. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tayari Simba tulikuwa tumeshafuzu tangu tarehe 19 ya mwezi wa 10. Tulikuwa tayari tumeshajihakikishia nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Na Nsingizini wasingeweza kutufunga kwa namna yeyote ile. Hata wao wangekuwa 22, sisi tungekuwa 11, bado hawakuwa na uwezo wa kutufunga kutokana na ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club. Sasa kwa nini timu imecheza namna hii leo? Tumecheza mchezo leo tukiwa tumeanza kujiandaa na mechi ya tarehe 30. Kimsingi ni kwamba mechi yetu ya leo imeathiriwa pakubwa na mechi yetu ambayo tunakwenda kucheza siku tatu ijayo, kwa maana mechi ya ligi kuu ya NBC. Sasa mechi hii ya leo mwalimu asingejifungua, asingewaruhusu wachezaji kupambana, asingewaruhusu wachezaji kucheza kwa nguvu kubwa, asingewaruhusu wachezaji kukimbia mwanzo mwisho, asingewaruhusu wachezaji kucheza kwa pressure kubwa, kwa sababu unapoteza nguvu, ambapo siku tatu mbele yake una kibarua cha kucheza mechi nyingine, na mechi yenyewe hiyo sio hapa Dar es Salaam, mechi yenyewe ni Tabora, mbali kweli kweli. Maana yake leo hii umecheza mechi hii alafu ukacheza kwa kupambana, mkajitia pressure, mkahangaika, vijana wakapoteza energy, wakapoteza na power, wakapoteza nishati yao. Alafu siku tatu baadaye unaingia kucheza mechi ngumu dhidi ya TRA, lazima utapoteza tu.
Okay.
Sasa kwa kuangalia umuhimu wa mechi ile dhidi ya TRA na kuangalia mechi hii, tayari hesabu zetu zimeshakaa sawa sawa.
Okay.
Biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Jioni mahesabu.
Leo sisi tulikuwa tunafanya mahesabu tu baada ya kuwa tumeshafanya biashara asubuhi kule Eswatini. Sasa ukiangalia leo hii ni tarehe 26. Kesho vijana wanafanya recovery tarehe 27. Tarehe 28 safari ya kuelekea Tabora. Tarehe 29 ndio ufanye mazoezi kidogo pale Ali Hassan Mwinyi alisali moja. Tarehe 30 unashuka uwanjani. Umeiona ratiba ilivyokaa vibaya baba. Ukimalizana na TRA tarehe 30, tarehe 31 safari, tarehe 1 ufanye mazoezi ya maandalizi, tarehe 2 una Azam FC.
Maandalizi.
Nani mwalimu nani anaweza akatumia nguvu kubwa kwenye mechi ambayo tayari hesabu zake zimeshakamilika? Na ndio maana hii leo mwalimu akawaachia vijana wacheze kwa kurelax. Tungepata magoli tungefurahi, lakini akawaachia vijana wacheze, waenjoy, watunze nishati, wajiandae na mechi inayokuja dhidi ya TRA.
Nilikuwa nazungumza na Ali Mayai Tembele akasema kwamba hii leo kocha amecheza ile objective football, mpira wa malengo.
Yeah.
Bila shaka hii ni faida ambayo nyinyi mnayo kwa sababu mlipata matokeo ugenini, kwa hapa hamna pressure, tofauti na wengine ambao walipata matokeo mabovu.
Hatua kwanza nilisema siku zile kwenye press, sisi mechi hii ndo watu pekee ambao tunakwenda tukiwa tumerelax, hatuna pressure hata moja. Tunakwenda kwenye mechi hii, yani tunatoka nyumbani tukiwa tuko group stage, tunakuja Benjamin Mkapa tupo group stage, tunaingia mechi inaanza tupo group stage, mechi inamalizika mnyama yupo group stage. Sasa una pressure ya nini? Hatuingii sisi, hatupo kwenye escape from Sobibor. Sisi tayari tumeshayapatia maisha, kwa lazima tuitumie hiyo nafasi. Na ukiangalia kwenye mechi za mtoano lazima ucheze kimahesabu, either utacheza kwa pressure kubwa kwenye mechi ya ugenini, nyumbani unakaanga chips, au ugenini utacheza kwa low tempo alafu nyumbani unakaza meno. Kwa lazima uwe na hizo hesabu. Sisi ugenini tayari tulishamaliza kazi, tulicheza kwa pressure kubwa, tulifanya pressing ya hali ya juu na tulitumia nguvu kubwa kule, kwa sababu tulikuwa tuna siku 5 za kupumzika hapa. Sasa huwezi kutumia nguvu kubwa leo kwa sababu una siku 3 pekee na moja ya safari, huwezi kwenda kucheza mechi inayofuata kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tukatumia akili kuu, yani tukatumia akili ya kesho yake.
Okay.
Yes, kwamba tumeshafuzu, tucheze zetu taratibu, tupigiane pasi, watu wa enjoy. Na mwalimu alikuwa anatengeneza mfumo mwingine hapa.
Leo
Kuna mfumo wa Eswatini tayari umeshakubali.
umetiki huo.
Ehe, huo hana mashaka nao. Huo akitaka kuua mtu mchana kweupe ndo anatumia mfumo huo ule wa Eswatini.
Wa Eswatini ule.
Ehe, na watu wake anao tayari wa kukamilisha huo mpango.
Okay.
Sasa alikuwa anatengeneza mpango mwingine, plan B, akitaka kumning'iniza mtu ndo anatumia, ndo alikuwa anatengeneza mpango huo.
Leo. Okay.